Walam yuallimuha faqad khana Allah wa rasula. Ole wenu, chungeni, kuweni makini na wanawake, hakika hao wanawake ni amana kwenu. Yeyote miongoni mwenu asiyemwamrisha mkewe kuhusu ibada ya swala, wala asiyempa ilmu akayajua haya, bila shaka huyo amemfanyia hiana Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Enyi wanaume wenzangu duniani, kitendo cha kumiliki mke bila kumwamrisha ibada ya swala ni kufanyia khiana uteuzi. Leo wewe mimi na wewe tumeteuliwa tusimamie ndoa. Leo mbona wasimamiwa hawaoni usimamizi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaika ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, mmeacha shughuli zenu, mnaingia msikitini kusali, mnaonesha nidhamu ya imani. Mungu sasa anazungumza nasi. Hebu Mungu anasema okoeni nafsi yenu, okoeni nafsi zenu, okoeni nafsi za familia, mkeo na mtoto wanahitaji kuokolewa. Haya, mtawezaje? Kwa maana ingizeni dini katika majumba. Sehemu pekee ya kuokoa nafsi ni kwenye ndoa. Je, ndugu yangu Muislamu, hebu sema na moyo wako, aina gani ya familia inachomoka mkononi mwako? Mkeo umemwandaa na watoto ni watu wanaelekea peponi, ama unazalisha kuni za motoni, hali ya wewe ndio lile gogo la mwisho? Baada ya kuyaonesha haya, tunahitaji tusimame tujenge uelewa kwamba tunahitaji tuwasimamie wanawake ili tuweze kuishi Kiislamu, na muda wa kufa ukifika tufe hali ya kuwa ni nani? Ni Waislamu. Hitajio la pili la wanawake, wanawake wanatakiwa sasa tuwape hitajio la mahitaji ya chakula, mavazi na malazi, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Mungu anasema kila mwenye majukumu agharamike kwa kadiri Mungu alivyomruzuku. Basi yule aliyepungukiwa Mungu atamruzuku. Msikate tamaa na rehema za Allah. Kila penye uzito Mungu ataleta wepesi. Hiyo ndiyo ahadi ya Allah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa hapa sasa mwanamke anahitaji apate mahitaji. Wanawake wana haki kwetu. Tena fahaquhunna alaikum, haki zao wanawake kwenu nyie, antuhsinu ilaihinna fi kiswatihinna wa tuamihinna, ni kuwafanyia uzuri vyakula vyao na nguo zao, mnawajibika. Mwanamke anahitaji 3 basic needs: chakula, mavazi, malazi, matibabu. Mke unaenda kumuoa, jiandae, anahitaji apate hizi haki. Hizi ni haki zake. Password, ufungue moyo wa mke kwa kumpa mahitaji yake ya kimaisha. Jenga heshima, ushindi kwako mke yale. Mishemishe zikikaa vizuri, unaweza ukamlisha mwanamke mlo draft kidogo hapa kama chai, kuna vitafunio saba, kababu, kabagia, anasukuma kete, tap anapeleka hapa, tap anapeleka, safi kabisa. Ndani ya muda mfupi utamwona mwanamke anaanza kupendeza. Hata kama alikuja shepo haieleweki, hujui kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. Misosi inamtengeneza, anaanza kutengeneza ramani. Unasema hey, Mungu stopisha uzee mie nikamue, lakini lazima uzeeke ufe wewe. Unaona, katika hili Uislamu unatufundisha ushindi kwako mwanamke, mwanamke ale, mwanamume mwanamke ale, mlishe mkeo misosi. Na uwezo ukiwa nao, basi Mungu amkalifishe mtu isipokuwa kwa kile alichompatia. Tende yake mkeo, mlishe misosi kama una hela. Kuna watu unakuta wana hela wabaili balaa ndani. Kila siku mtu anakula dawa mboga kama dawa ya ngiri. Yaani haijulikani ile mboga inazimuliwa maji tu, najenga. Kwanza anza kujenga familia. Ubaili wa nini? Kwa hiyo mwanamke anahitaji apigwe misosi, utamuona ndani ya muda mfupi kono kono, shavu shavu, guu guu, likitembea nyeta. Nyeto, ehe, muda wako sasa lidake. Tunza. Jamani, mwanamke anatakiwa apewe misosi. Mwanamke anatakiwa apewe mavazi. Muwezeshe mwanamke kimavazi. Liko vazi la kudekia, kuna vazi la kutoka.
Kuna mavazi mwanamke anatakiwa avae akiwa sitting room, uko na wewe peke yenu, anapiga bonge la pedo au kibukta kinaishia hapa, shika adabu yako safi. Mpaka hey, mpe nafasi mke akuoneshe uzuri wake. Wanawake wanakosa kuwezeshwa, wanashindwa kuperform katika stage, alafu ndio si baadaye unakuja kulalamika apendezi, apendezi, kumbe wewe mharibifu unafuji. Mwanamke anatakiwa apewe mavazi ili apendeze. Mwanamke anatakiwa malazi, sehemu ya kulala iwe nzuri, sehemu rafiki. Jitahidi mwanamume amnunulie mashuka mwanamke, akifua ile natandika. Sasa nyumba nyingine shuka moja wanaume, akifua mwanamke kuna mawingu, halikauki, ukiingia chumbani kama vile chumba cha kibaka, sababu shuka kutandika hana. Kwa hiyo tupunguze unati, tuboreshe mazingira. Lakini mwanamke anatakiwa akiumwa atibiwe. Mwanamke atibiwe. Hebu naye ana haki kama binadamu aone wewe unavyoguswa na afya yake. Mpeleke mke hospitali. Hebu mke ana hamu asikie pole. Hebu mkumbushe muda wa kunywa dawa. Lakini pia hebu unaporudi jioni, kama unamkuta na vidonge hajanywa, mwambie mke wangu, unapokosa kunywa hivi vidonge, unajua na mimi kule unanichanganya, nashindwa kufanya kazi, naomba basi unywe jamani, nasikia kichefuchefu. Maana raha ya kudeka umpate wa kumdekea. Sasa wanaume wengi tuko makaksi, yani balaa utemi tu, hamna mimi mwanamke. Sasa hapana, ndoa haijawa hivyo. Yaani mahusiano ya mke na mume kama ni ya mtu na nani na mwenza, zijali hisia za mwenzio. Na jamani, kitaalamu, rafiki mzuri utamjua wakati wa nini? Wa shida. Pale mke anapoumwa, wekeza, onesha unaguswa, onesha unajali. Huu ndio uchawi wa kukamata moyo wa mke. Ukimfanyia haya mke, wallahi utashangaa anavyobadilika. Unaweza ukasema ndio huyu huyu, kwa sababu anaona kwamba unaguswa. Mke anataka kuona juhudi zako za kuguza. Hebu muulize mke wangu, ungependa ule nini? Jamani, nataka soda. Sasa muda wake wa kudeka. Sasa mtu anataka kuuliza mke wangu vipi, kimya, yani mkaksi tu. Sasa maisha gani haya? Mwanamke anapenda kuona juhudi zako za kuguza. Unamshika kichwa mke, unasema as'alullah alazim rabbal arsh alazim an yashfiak shafakillah. Mke anataka kuona unamwombea dua ili apate kupona. Anahisi kwamba kumbe na wewe unaguswa na unyonge wake. Sasa wanaume wengi leo tuna nyuzi hizo. Tuna nyuzi? Yaani leo mke akiumwa kama vile anaumwa panya, ila ukiumwa wewe mwanamume ndio utamkuta mtu anatetemeka. Yaani wewe ndio binadamu. Sasa huu ni huu. Chukua sera vijiweni, unaacha sera kwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Wekeza. Ukifanya haya unamtengeneza mwanamke, na wewe ukija kuumwa akose nini? Akose raha. Hivi iweje mwandani anaumwa ndani, umekuja shughulini Kariakoo, atakupiga simu kumuuliza hali? Piga simu muulize, mke wangu samahani kwa kusema, jamani unaendeleaje? Just a slight touch of malaria. I'm feeling unwell baby. At what time are you going to come back? Bado najisikia vibaya, jamani muda gani utarudi? Lakini mwanangu unakuja kazini kutwa, atakuuliza hali, uulizi mpaka jioni, mbona hujaniuliza? Kwani kama ungekuwa mgonjwa usingekufa tu. Maana wanawake wanahitaji kuona. Lakini sasa hapa wanawake wanahitaji mahitaji ya mapenzi, huruma na wema. Mwanamke anahitaji kuhurumiwa, anahitaji kupendwa, anahitaji kutendewa wema. Unapooa mwanamke unamtoa kwao. Kule kwao alikuwa anapendwa, anahurumiwa, anapewa kila kitu. Sasa amekuja mikononi mwako, anataka lile gepo alilolikosa kwao lipatikane kwako. Wanaume wenzangu, mke amekuja mikononi, anahitaji upendo, na msingi wa ndoa ni mapenzi. Allah anasema fankihu ma taba lakum, waoeni watu mnaowapenda, wanawake mnaowapenda. Huwezi ukaoa mtu usiyempenda. Mke unayemuoa umempenda, kuna kitu kimekuchanganya, mpendea. Basi hebu zitunze hisia zake, usizikanyage hisia zake. Mke ana haki ya kuonja ladha ya mapenzi. Hivi ni nini mapenzi? Mapenzi ni mkusanyiko wa mambo yanayoibua na kuzilea hisia. Kila mwanandoa anatakiwa avione. Mke anahitaji aone Viashiria vya mapenzi vikielekezwa kwake. Mke ana hamu aone kweli wewe unajua kupenda. Ataonaje mke unajua wewe unapenda? Wapo wanaume wanaelewa, akimwambia mke nakupenda ndio anasema kwamba katangaza upendo. Au wapo wengine tumeelewa, ukipeleka zawadi, umejaza mizawadi zawadi, ndio unatafsiri nini? Kumbe unaweza ukamwambia mke anakupenda, bado wewe bado umemkwa. Unaweza ukampelekea mke zawadi, bado hujatafsirika kama unapenda. Mapenzi ni nini? Ni vile viashiria vya kuulegeza moyo wa mke ili aonje ladha. Sasa ukisema tu nakupenda haitoshi. Hebu fuatisha na utendaji. Sio zawadi tu haitoshi, fuatisha na utendaji. Psychology ya wanawake wanapenda sana vitu vidogo vidogo ambavyo sisi wanaume tunavipuuza. Ukivifanya vitu vidogo vidogo ndio unamchanganya mwanamke kimapenzi mpaka moyo wake unasema kwamba hapa mimi napendwa. Lakini mwanamke asipoviona hivyo vitu, moyo wake unanyongea, na yeye ule msukumo wa kufanyia wewe mapenzi anakuwa hana. Wewe utamtafsiri kama vile kiburi, kumbe wewe ndio umeanza kuyaharibu. Sasa miongoni mwa mambo madogo madogo tunataja machache. Cha kwanza, muda unaorudi nyumbani. Muda unaorudi nyumbani, unawahi kurudi nyumbani ili mke aione thamani yake, aone kwamba mume wangu anapozunguka anajua nyumbani kuna mtu muhimu, kwa hiyo amenirudia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwanamke atakuwa na hamu yani ya kufanya maandalizi ya kutosha pale anapojua mume wangu anafanya nini, anarudi. Tunaangaliaje mahusiano ya ndoa leo? Unakuta mwanamme unarudi saa 7 za usiku, umepoteza muda kwenye vijiwe, unapoteza muda kwenye mipira. Binti amejiandaa saa 11, anataraji urudi ili aweze kutumia nafasi yake. Wewe unamrudia saa 6, tayari hamu imemuondoka, mitongo tongo imemtoka, hata hamu ya ndoa hana. Haya maisha gani haya? Wanaume, hebu tulisikie fukuto la wanawake. Wanawake leo wanalalama, tunachelewa kurudi majumbani. Kweli imekuwa ni suna katika Uislamu, sisi wanaume baada ya kumaliza swala ya Isha tuwahi kurudi wapi? Majumbani, tukatekeleze haki nyingine. Unapata wapi ujasiri mwanamume wa kwenda kwenye mabanda ya video? Unapata wapi ujasiri wa kwenda kwenye mipira? Unamwacha mtoto wa watu, umemtoa kwao kakufuata wewe, unamtosa awe kama kolokoloni, mlinda fenicha, we huyo eti unakuwa na hamu ya kuangalia video, unakuwa na hamu ya kuangalia mipira. Kashindwa mke wako kuwa TV, kashindwa mke wako kuwa kiburudisho, hadi ukaburudishwa na mipira. No, inabidi turudishe mpira kwa kipa. Mwanamke ana haki, anatakiwa yani aone okay, sura gani unarudi nayo katika nyumba. Hivi ndio vitu wanavyovimind, wanavyovichukulia, wanaviangalia wanawake. Sura gani unamrudia? Unatabasamu ama mkaksi? Salamu yako uso. Mtume Muhammad anasema tabasumuka fi wajhi haikalaka sadaqa, tabasamu kwa ndugu yako ni sadaka. Sembuse tabasamu la mme kwa mke. Mke anahitaji kuona uso wa tabasamu, hahitaji kuona kisirani. Maana kuna wanaume unarudi nyumbani sura umeikunja, ya unamwambia mtu hapo asikusemeshe, ushaanza kupiga pini balaa. Hapana, legeza uso shehe wangu. Ndugu yangu, mke anakuogopa, unaingia ndani kama mbogo. Lakini okay, hebu muulize yaliyojiri katika nyumba. Mke wangu vipi taarifa ya kutwa? Mke alipoti kwako kuhusu taarifa ya nyumba, akueleze changamoto alizoziona na utenge muda umsikilize. Anahitaji asikilizwe mke. Haya ndio mapenzi. Huyu ndio mme mwenye nyuzi, huyu ndio mme star, huyu ndio sterling ya afya hadi mwisho wa picha. Huyu ndio mhusika mkuu kwenye picha. Kwa hiyo mke ana hamu ya kuona namna gani unamsikiliza. Lakini mjali mkeo, umjali mke mbali ya unamjali vipi? Maana yake msikilize anapokupa ushauri. Bwana Mtume Muhammad alikuwa anajali wakeze. Tunaona katika mkataba wa Hudaibia alipozuiwa kwenda kufanya umra, ilikuwa aliwaamrisha maswahaba wanyoe, walimkatalia. Ndipo alipoingia kwa mke akampa ushauri. Alipochomoka ushauri wa mke, kaanza kunyoa yeye ama kaanza kuchinja yeye, na maswahaba wote wakafanyaje? Wakafuatia. Mke ni muhimili, ni mshirika mwenza kwenye nyumba.
Ili aione thamani yake kwako, aone akikushauri jambo unalitekeleza. Mume, chuja ushauri wa mke, si kila ushauri wa kupuuza. Kuna vingine mke anakushauri, mume wangu, biashara hii utoki, soma alama za nyakati utoki. Wewe unang'ang'ania wanaume, hamna, mimi natoka. Mwanamke atakushauri bwana. Sasa baadaye ukishaharibikiwa anakuuliza sasa imekwaje? Bahati mbaya. Inabidi uzuge, unasuuzia. Kujua kwingi mbele kiza.